Ni kadi jezi zina thamani ya shilingi milioni 1 kila jezi moja, lakini wanatuuzia shilingi 45,000. Kwa hiyo maana yake hela ndogo, yani tunatamani watupandishie bei.
Ndogo.
Jamani, pandisheni bei hizi jezi sio za thamani ya shilingi 45,000. Jamani, tunawaomba, ili ni ombi kwa Mheshimiwa GSM, tunaomba basi angalau jezi uzwe 100,000. Jezi 45,000 bado, angalia watu wanatuonea.
Nawaonea.
Kwa nini jezi hizo 45,000? Simba wauze jezi sijui 30,000, eti wauze jezi Simba 30,000, sisi tuuze 45,000.
Unataka kulia usilie sasa.
Mimi natamani hata kulia.
Usilie.
Tunaomba mtuuzie jezi 100,000 jamani. Tuuzie jezi 100,000. Hii uzi haina thamani, mnapata hasara. Tunatamani tutoe hela zaidi ya hizi. Tunaombeni. Jamani.
Ni wachache sana ambao wamechukua jezi tatu, lakini wao wamejichukulia zako zote zako hizi.
Hizi zote zangu, yani mimi kila msimu huwa nanunua jezi tatu. Yani hiyo ni kila msimu. Na hapo bado kuna michango ya Yanga na changa, kwa sababu naipenda Yanga kuanzia nazaliwa. Yani mimi damu yangu ni ya njano na kijani. Umeona, nahisi labda naweza nikaa binadamu wa kwanza mwenye maajabu hayo. Sina damu nyekundu mimi. Damu yangu mimi njano na kijani.
Haya ni maajabu.
Bwana.
Sasa kati ya hizi Muzo, zipi ambazo ipi ambayo ni kali ambayo pengine utatamani wewe uanze kuivaa?
Kusema ukweli, mimi hizi kila nitakapokuwa nataka kuvaa jezi navaa zote tatu kwa pamoja. Kwa sababu zote naona zote kali, nashindwa nitangulize ipi. Kwa hiyo nitakuwa navaa zote tatu, natanguliza kijani, napata nyeusi, napata njano ndani. Kwa hiyo natembea kila siku nimevaa jezi zangu tatu.
Quality yenyewe vipi?
Hii quality ni quality la FIFA hili.
Ya FIFA.
Yaani quality la FIFA, yani sijajua huyu mtu anaye design hizi jezi, naomba kesho aje nimpe 200,000.
200,000 ana design.
Au na nyewe hamtoshi. Anaye design hizi jezi popote alipo, naomba aje ofisini kwangu kesho achukue shilingi milioni 1
Milioni 1 kama zawadi.
kama zawadi. Sijui ni nani anaye design hizi jezi, aje Muzo Furniture pale Sinza Afrika sana, muda wowote achukue zawadi ya shilingi milioni 1. Kwa sababu hapa penyewe nilikuwa natamani nitoe 300,000 kwa jezi tatu, kwa sababu moja laki laki, ila nimekuja kutoa 135,000 tu. Na maana 45,000 45 45. Hela ndogo, jezi ina thamani kubwa.
Na watu bado ni wengi.
Watu bado ni wengi pale, ukienda pale hapo wenyewe mtu alienda kunichukulia, nimemlipa hela kidogo, ni kama 40,000 hivi. Umeona kwamba bwana, kaa pale mlangoni wewe nafasi ya kwanza unichukulie, kwa sababu mimi kufukuzana na watu hivi nimeshinda. Kwa hiyo nikamlipa 40,000, nikasema kaa mstari wa kwanza, subiri kuanzia saa 4 yuko hapa. Jezi ikitoka tu nichukulie jezi tatu.
Lakini kuna watu ambao wanalinganisha jezi zenu na za wapinzani wenu. Unazungumziaje?
Ndio maana jezi leo imetoka hapa, lakini uwezi ukakuta kwenye maduka zimezagaa kama mabango. Sasa hivi nenda kapita, yani jezi za watu wetu wale wenzetu wale zimezagaa maduka yote, yani maduka ni hivi, ni mabango kama mabango, lakini hii ni adimu. Yani jezi zimeisha kwa sababu hazipo madukani, watu wamezivaa zimeisha, lakini zile zimejaa madukani kwa sababu hawajaenda kununua.
Kweli?
Kweli kabisa. Kama unabisha pita Sinza, pita nanili Kinondoni, utakuta kwenye maduka zipo nyingi, lakini pita kama ukiona hata bango limeandikwa tunauza jezi za Yanga halipo. Tumepiga simu leo Sunderland saa 8 njoo mchukue jezi, lakini zimeisha mpaka sasa hivi hazijafika, watu washa book, zimeisha madukani hazipo. Ndio maana mimi mwenyewe nimefunga safari, nimekuja hapa Jangwani kuchukua jezi. Hey.
Muzo, wanaangalia hii na hii, bila shaka baada ya hili tukio mtaenda kwenye mechi yenu tarehe 12 pale Zanzibar kwenye dabi kwa mara ya kwanza kwa msimu huu. Unaizungumziaje dabi? Mnakwenda kukutana timu ambayo imesajili, lakini pia na nyinyi mmefanya usajili.
Kwanza kabisa kabla ya kwenda kule tunahakikishia kuna mchezaji ambao walitegemea awe wao, lakini anakuja kwetu.
Mchezaji gani?
Huyo siri ya kambi. Kwa hiyo sasa kule wataenda kufa chuma nyingi, yani chuma nyingi, alafu wasiombe mimi mwenyewe niwepo. Mimi nikiwaga uwanjani kwanza naomba dua. Natoka nyumbani navaa kanzu, naomba dua, naenda msikitini, naombea timu yangu ishinde. Kinachotokea baada ya hapo,
Ni kilio. Sasa ulikuwa wapi kuomba kipindi kile Zanzibar msimu uliopita au haukuwepo?
kipindi kile nasikia, kipindi kile mimi nilikuwa mwenyewe maisha yangu magumu. Umeelewa? Kwa hiyo nilipokuwa napitia stress, napitia mazingira magumu, nikawa nikasahau kuomba, nikajiombea mimi mwenyewe. Si unajua, kwa sababu si unajua vijana wengi tunatamani kutimiza ndoto zetu. Kwa hiyo kuna muda inabidi uache kila kitu upambanie ndoto zako.
Au kwa za Sababu ya Shalulile. Sasa bwana, malizia kumzungumzia Shalulile ukapumzike.
E bwana, katika magoti, unajua maana ya goti ni mbuzi. Mbuzi maana yake, kwa nini fundi wanamuita mbuzi? Kwa sababu mbuzi anakula chakula alafu anatoa karanga. Ndio maana watu wengi mafundi wa vitu vingi wanawaita mbuzi, yani magoti. Umeona? Kwa hiyo ndio maana yule pale anatambulishwa tu mbuzi yuko pembeni, na maana ni fundi.
Nakushukuru sana.
Asante sana, nawaambia.